There are people here, this is a word of prophetic for you. Ili neno la unabii kwako popote pale ulipo. You are investing your prayers. You are investing your prayers. Mimi sikutii moyo. Once upon a time I was a prayer man. Niliomba wakati fulani Mungu alisukuma niingie siku 114. I was praying. I didn't know that I was investing in that prayer for this time now. Wakati ule Mungu alinisemesha ukaa kwenye milima na I was praying. Sometimes things was not moving. Vitu ni kama vilikuwa vitokei. Things were never happening. Church were never growing. I have never expected even to see any miracle. Sikuwa hata natarajia, wakati mwingine sikuwa hata naona muujiza katikati ya huduma. But prayer is the major investment you can make in your life. Maombi ni moja kati ya kitu kikubwa cha kiwekezaji unaweza kuwekeza kwenye maisha yako ambacho hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kushinda maombi. Mtu anayewekeza pesa na hajui kuwekeza maombi atazipoteza hizo hela bila kujua. Mtu anayewekeza kwenye mke zaidi ya kuwekeza katika maombi atampoteza huyo mke bila yeye kujua. Biblia inasema Bwana asipolinda mji wa ulindayo wakesha bure. Bwana asipolinda mahali wanaofanya kazi wafanya. Prayer is the major investment. Hearing the spirit. There are people Bwana anasema niongee na ninyi malango ya Masaya. According to your future, according to your destiny. Inaruhusu Mungu aruhusu uombe. Uombe hata miaka 5 before any manifestation. Uombe hata miezi 6 before any manifestation. You can pray even for 10 years before any manifestation. But you are investing for the future. You are investing for your family to come. Hiyo hali unaopitia haitadumu hata milele. Hiyo changamoto unayokutana nayo haitakaa hata milele. Mazingira uliopo hayatakaa hata milele. Kiwango cha maisha yako kitabadilika kulingana na kiwango cha maombi unaowekeza. I hear this in the spirit. The Lord said to me, tell my people. Roho Mungu ananiambia waambie watu wangu, prayer is the major investment. Maombi ni uwekezaji wa kiwango cha juu. Invest tonight in prayer. And don't be tired to invest in prayer. Don't be discouraged to invest in prayer. Don't fail to invest in prayer. Usiruhusu mwili ukwambie umechoka. Usiruhusu mwili ukwambie uwezi. Usiruhusu Mungu mwili ukwambie kwamba it is impossible. Kina Hana bin Fanueli waliomba miaka 80 na hawa watu walikuwa waoni hata alama ya kuzaliwa kwa Yesu, mpaka ikafika mahali mmoja wao akawa anamuomba Mungu, nife sasa. Hivi unajua Biblia inaposema mpaka Roho akaja akamkemea akamuonya utaonja mauti, manake alishakata tamaa, akaona it's better for me now to die, acha nife sasa, nife sasa. You never die until you see the product of your prayer in the name of Jesus Christ. Hutakufa mpaka uone matokeo ya maombi yako in the name of Jesus. I am not wasting time calling upon the Lord. Heba. Hey, hey. Angalia hao watu walikaa wakaomba, wakaomba wakitegemea Yesu atatokea, atazaliwa kesho. Ukapita mwaka wa kwanza hakuna hata dalili. Ukapita mwaka wa pili hakuna hata dalili. Ukapita mwaka wa ngapi hakuna hata dalili. Miaka zaidi ya 40 hadi 80 ikafika. Katikati hapa intercessor mmoja akamwambia Mungu, ikiwezekana Mungu niruhusu nife. Malaika amesema, Roho akamkemea akamwambia hutakufa, you never die. Biblia haiwezi kusema kwamba Roho akamuonya, ameonywa na Roho kama hakuwa anaomba mauti. Elia aliomba mauti akasema, Bwana, mimi si bora kuliko watumishi wengine. Sometimes kuna vitu unakutana navyo, unasahau ya kwamba kuna maombi uliomba mahali. Maombi huwa hayaozi. I'm here to tell somebody, prayer is a major investment. And if you need a quick result in prayer, you live in a simple result life. Yani utaishi kwenye maisha ambayo ni yenye matokeo ya simple simple. Nataka nikwambie, ukiona kuna ugumu, the more you pray things are becoming tough. You just know you have a huge destiny. Kuna kitu kizito umekibeba, kuna hatima kubwa umeibeba inayolazimisha kile kitakachozaliwa kwenye maisha yako, ile kazi itakayozaliwa kwenye maisha yako, ile huduma itakayozaliwa kwenye maisha yako isiyo ya kawaida. Na wakati kama huo sasa ndio wakati ambao unaendelea na maombi huku unaendelea kumsubiri Bwana, waiting upon the Lord. How can you wait upon the Lord? Unamsubiri Mungu kupitia mahusiano yako na Mungu. You still keep and hold your relationship with our Lord Jesus Christ. Unamsubiri Mungu namna gani? Unamsubiri Mungu kwa njia ya kuendelea kuomba. You still press on.
Hata wakati unaona ya kwamba there is no answers, there is no any sign, there is no any, oh my God. Eliya aliomba mara ya kwanza hakuna matokeo. Aliomba mara ya pili hakuna matokeo. Aliomba mara ya tatu hakuna matokeo. Aliomba mara ya nne hakuna matokeo. Lakini mara ya saba maandiko anasema kukatokea mkono kama wingu, na akasema mvua inayoenda kunyesha sio mvua ya kawaida. Kuna watu mnatakiwa mnisikilize usiku wa leo. And this is a prophetic message for someone tonight, that prayer is a major investment. Usifanye maombi kama kuotesha mchicha. If we invest in prayer, we expect much from prayer. Tunategemea vingi kutoka kwenye maombi. Na tunaposubiri katika maombi, tunapowekeza, maana lazima tujue namna ya kusubiri. We must know how to wait. We will still waiting according to our relationship with our Lord Jesus Christ. Tunamsubiri Mungu kwenye mahusiano, lakini pia tunaendelea kumsubiri Mungu kwa kuendelea kuomba, kwa kuendelea kufunga, lakini kwa kuendelea kumtumikia yeye. We are still serving him. Masaka ya ndorobosika. There are short time planning and long time planning. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba we are not wasting time, we are investing time. Unapoomba kwa ajili ya familia yako, unapoomba kwa ajili ya huduma yako, unapoomba kwa ajili ya chochote ulichokibeba, hakika yake nakwambia, amin amin nakwambia ya kwamba you are investing. You are investing. It must come to pass. Mmebeba vitu vizito juu ya familia zenu, mmebeba vitu vizito juu ya kanisa, tumebeba vitu vizito juu ya taifa. Oh, we must dwell in prayer. Lazima tudumu katika maombi na tujue ya kwamba maombi haya hayana majibu ya haraka haraka. No way out. Ana aliomba muda mrefu sana, lakini hakujua ya kwamba tumbo lake limeplaniwa abebwe Samueli. So aliwahi kuomba, alikuwa anatoa na sadaka, na yale maombi nataka nikwambie, sio kwamba yalikuwa hayana maana, lakini Mungu alitaka Ana ajue namna ya kuwekeza katika maombi, to invest in prayer. Remember and take it in your heart tonight. And this is the Holy Spirit minister to you right now. Prayer is a major investment. If you invest in your finances, kuna watu walijitahidi kwenye biashara wakaenda mpaka juu na hawajui maombi wala hawajui mganga. Leo hii wanatembea na magoti, wanatembea na miguu, hawana chochote. Kwa nini? Hawakujua kuwekeza katika maombi. Kuna watu walijitahidi kubusti matangazo yao, wakafanya mashindano. Nataka nikuambia hawakuwekeza kwenye maombi, na kwa sababu hawakuwekeza kwenye maombi, they are bring down, wamerudishwa chini na hawana msaada mwingine. We must invest in prayer. Prayer is a major investment. If you invest in prayer, unapowekeza katika maombi lazima ujue unawekeza nini pia. Unalima mchicha ama unalima mitiki? Hebu muulize jirani yako kama umekaa hapo, kama una comment andika hivi, nalima mchicha ama nalima mitiki. Mitiki ni miti ambayo huwa inaota ya kibiashara, inaweza ikavunwa baada ya miaka 10. Huyu muoteshaji wakati anaotesha anajua baada ya miaka 10 nitakuwepo na nitakuwepo na nitavuna. Hawazi kufa. Huwezi kuotesha mitiki wakati unawaza kufa. Ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Hivyo unalima mitiki ama unalima mchicha. Mchicha ni wiki 3 tu nafikiri unakula, na ukiung'oa tu namna hii unang'oka. Kuna watu hatima mlizozibeba zinahitaji maombi mazito. Vitu Mungu amekusudia viachie kwenye maisha yenu, huduma ambazo Mungu amekusudia tutembee nazo, pesa ambazo Mungu amekusudia tuwe nazo, waume na wake ambao Mungu amekusudia tuwe nao. Haihitaji msuli mdogo, unahitajika kuomba. Na saa zingine utaomba katika hali ambayo Mungu utaona hajakusikia, utaona ni kama hajakuelewa, lakini nataka nikwambie, you are not wasting time, you are investing in the kingdom of our Lord Jesus Christ. You are making a greater investment, and it's an investment of prayer. My God, one day it must stick in your marriage. One day it must come to pass in your womb. One day it must come to pass. It must come to pass. Kama ambavyo Roho alimkemea Simeon ambaye alitaka akasema, Bwana unaweza kumruhusu mtumishi wako, na akakemewa akamwambia utakufa. Na mimi nataka nimwambie mtu mmoja hapa, safari bado, safari bado, safari bado, safari bado. That's not your end. That's not your end. Biblia inasema hutakufa mpaka umemuona Masia. Na mimi nasema hutakufa mpaka kile Yesu alichokusudia kizaliwe kwenye maisha yako kitapotokea. So unapokutana ugumu kwenye maombi yako, hauoni matokeo, hauoni chochote, lazima ukumbuke ya kwamba you are making a greater investment.